Kwa sababu waliwatafuta punda mwendo wa siku 3, wakawatafuta mpaka milima ya Shalisha, wakawatafuta mpaka milima ya Efraim, wakatafuta kwa mwendo wa siku 3 bila kupata hao punda. Biblia ninayosoma inaniambia walipofika mahali pa kukata tamaa, mtumishi wa Sauli akamwambia, hapa pana muonaji anayeitwa Samueli, ni bora twende kwa muonaji. Walipofika kwa muonaji Samueli, Samueli akawaambia waziwazi habari ya hao punda, lakini akampaka Sauli mafuta kuwa mfalme. Alipokuwa amemkaribisha chakula, akamketisha pamoja na wakuu na wenye mamlaka. Baadaye aliondoka akampaka Sauli mafuta, akamwanoint, akawa mfalme wa kwanza, the first king of Israel. Mfalme wa kwanza wa Israel alipakwa mafuta na Samueli, na jina lake ni Sauli. Biblia inasema baada ya hapo akamruhusu akamwambia, nenda nyumbani, mimi nitakuja kesho kutwa ili niitishe mkutano mkubwa wa kimataifa kwenye National Stadium, uwanja wa taifa, niweze kuhutubia taifa, nikuweke mbele ya taifa, nikupake mafuta tena mara ya pili mbele yao, lakini nisome katiba ya ufalme, kwa sababu wewe ni mfalme wa kwanza katika taifa la Israeli. Biblia ninayosoma inaniambia Sauli akarudi nyumbani akiwa mfalme. Njiani Samueli alimwambia, utakutana na ishara kadha wa kadha, na zile ishara zitakapokutana na wewe, Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu, na hapo hapo kila kitu unaweza ukafanya, kwa sababu sasa una akti kama mfalme. Biblia inasema Sauli alipokuwa njiani akakutana na manabii wakiimba na kutabiri. Roho wa Mungu akaingia ndani yake na akambadilisha tangu saa zile zile. Hapo hapo akafanyika kuwa mtu mwingine. Sauli akajisikia nguvu ya ufalme ndani. Alipofika nyumbani, kitu cha kwanza, baba mdogo akampokea. Na ndio tulizungumza sana Jumamosi juu ya baba mdogo katika maisha yetu. Baba mdogo akampokea, akamuuliza, hebu niambie, hapa ulitoka wapi? Akamwambia, nimeenda kutafuta punda. Akamwambia, mliwapata? Akasema, hatukuwapata, lakini tulipoona hatuwapati tulikwenda kwa Samueli. Akasema, hebu niulize, Samueli aliwaambia nini? Kile ambacho kitheolojia tunakiona pale, baba mdogo hakuwa na huruma. Si kwamba ni mtu anakwenda kumuuliza Samueli kwa sababu anamhurumia. Haendi kumuuliza Sauli kwa sababu anaipenda familia ya kina Sauli. Kwa namna ya kawaida, Sauli alitoka nyumbani siku 3 zilizopita, na hii ilikuwa ni siku ya 4 au ya 5 au pengine wiki moja. Baba yake mzazi hajaweza kuzungumza na Sauli, na baba yake mzazi alikuwepo, mama yake alikuwepo, hajaweza kuongea nao. Lakini inatoka wapi baba mdogo anakuwa kuja kuwa mtu wa kwanza kuzungumza naye? Wanatheolojia wengi tumeaji na wameaji hapa, wakasema kwa bila shaka aliyefungulia, aliye organize majambazi wachukue punda wa familia alikuwa ni baba mdogo. Na hapa anauliza, haulizi kwa sababu anataka kujua, anauliza ajue ya kwamba namna ambavyo amewataabisha, hiyo taabu imewafikisha wapi. Mabibi na mabwana, katika maisha yetu ya kawaida wapo watu kama baba mdogo ambao wanakuja kukuuliza uliza, leo umeuza, leo uko nyumbani kwenu hamjambo, jana nilisikia kama sijui mlikuwa mnacheka au mlikuwa mnagombana. Anataka ajue ya kwamba mambo gani yanaendelea, kama ni kazini ni mambo gani yanaendelea. Anapeleleza, si kwa kukusaidia, anapeleleza kwa sababu yeye ndiye ametengeneza hila katika ofisi unayofanya kazi, yeye ndiye ametengeneza hila katika ndoa ya kwako, yeye ndiye ametengeneza hila ya kukuingiza kwenye majaribu, yeye ndiye amekujeruhi. Alafu anataka kujua ya kwamba hayo Watu hapa wachache ambao hawana saburi wanaanza kuelezea mambo yote ya moyo wao. Unajua ilikuwa hivi na hivi, nimepewa barua ya onyo, kuna hati zangu zimezuiliwa. Huku unaona sasa tumekuweza na bado na bado. Nataka nikwambie wapo akina baba mdogo ambao wapo kama wapelelezi kwenye maisha yetu, ambao wametengeneza kashifa. Nilitoa ushuhuda hapa juzi nikasema, nilipokuwa kwenye mapito yangu, kuna mtu alikuja nyumbani kwangu ambaye ni mchungaji mwenzangu, analia machozi kiwango cha kuzimia. Kumbe ni baba mdogo. Amekuja pale kuniangalia kwamba yani nimefikia wapi, anapima na thermometer, huyu jamaa tulivyomjeruhi amefikia wapi na tuongeze dozi gani. Lakini analia mbele yangu, mchungaji wamekuonea, mchungaji pole sana. Nashangaa baada ya kurudi hapa, yeye ndiye amekasirika kuliko wachungaji wote wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kwa nini? Baba mdogo. Mabibi na mabwana, wako akina baba mdogo ambao wametengeneza mabaya kwenye maisha yenu, wamejeruhi nafsi zenu, wamejeruhi maisha yenu. Ahimidiwe Bwana, kwa sababu Biblia inasema yeye atageuza majeraha yako yote kuwa furaha. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo, wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Iwe umejeruhiwa kazini, iwe umejeruhiwa kwenye familia, iwe umejeruhiwa nyumbani, iwe umejeruhiwa njiani, majeraha yako yatageuka kuwa furaha. Wako wapi watu wanaopokea asubuhi ya leo? Nasema pokea, nasema pokea furaha asubuhi ya leo. Haleluya! Mabibi na mabwana, na neno moja nataka kuongea hapa. Huyu baba mdogo anamuuliza Sauli, anamwambia Samueli aliona nini? Anachomwangalia, anachomuuliza Samueli aliona nini? Anataka kujua ya kwamba ameona namna ambavyo aliorganize majambazi wakaiba wale punda. Ndipo Sauli anamwambia, alituambia tu habari ya punda wameonekana, lakini habari ya ufalme ndicho nataka kuzungumza hapa. Habari ya ufalme hakuisema habari hiyo. Nataka niseme ya kwamba ni muhimu kuwa na kiasi na kujua ni nani unaongea naye, neno gani, wakati gani na kwa sababu ipi. Sio kila saa unaeleza tu. Nilishawafundisha tena hapa nikasema, kama umelala na njaa, toka na kijiti cha meno asubuhi, unapiga hapo, unaambia baba mdogo, yani hizi nyama ambazo nimekula usiku huu mpaka zimebaki kwenye meno yangu na kila nimechoka. Ili angalia aseme hata kama ni uchawi alikuroga ufilisike, aende akadai change yake kwa mganga wa kienyeji kwamba ile biashara niliyofanya na wewe ya kumharibu huyu mtu haikufanya kazi. Lakini acha kuelezea kila saa, sikuuza, nina madeni, nina matatizo. Matatizo yako mweleze Jehova peke yake. Haya. Nitamwambia Bwana haja ya moyo wangu, nitamweleza Jehova peke yake. Mabibi na mabwana, baba mdogo anasubiri habari mbaya. Akafikiri ya kwamba punda waliowapoteza, aliorganize majambazi wakachukua punda, yataishia hapo hapo. Biblia ninayosoma inaniambia kesho yake kukakucha, Samueli akaitisha mbiu ya kitaifa, vyombo vya habari vikasema kuna kusanyiko la kitaifa National Stadium. Akamwambia imekuwaje Sauli? Akamwambia punda wamerudi. Alafu yeye akaitishwa kwenda kwenye mkutano, manake habari za ufalme Samueli hakuziongea. Wakafika kwenye National Stadium, amefika pale Samueli akasimama kama mchungaji mwenye upako, kama kuhani, kama nabii anayeheshimiwa. Akasema, mabibi na mabwana, taifa la Israeli, mliomba mfalme na mimi nasimama hapa. Kabla ya kumleta mfalme, nataka kusoma katiba ya nchi. Akatengeneza katiba, akawasomea, akawaambia mtalipa kodi, mtamheshimu mfalme. Saa imefika mabibi na mabwana, nimlete kwenu yule mfalme ambaye Mungu amempaka mafuta, atatawala Israeli, the first king of Israel. Ninasimama sasa kumtambulisha. Baba mdogo yuko hapo na mauchawi yake na wivu wake na hasira yake, anashangaa Sauli Majambazi waibe magari ya familia, waibe punda wa familia ili wafilisike. Badala yake kile alichokipanga, punda wamerudi, hawakurudi peke yake, wakarudi na ufalme. My, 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 my. Aliorganize mabaya yakageuka kuwa mema. Mabibi na mabwana, kila watu walioorganize mabaya katika maisha yako, wao wamekwenda Kigoma mwisho wa reli, wao wamekwenda Nigeria, wao wamekwenda Zanzibar. Jehova atageuza yale mabaya yote kuwa furaha. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Nataka nikwambie, baba mdogo alishangaa. Kama baba mdogo aliyekuwa adui wa familia alishangaa, na mimi nasimama hapa natangaza, maadui wa familia zenu watashangaa yale ambayo Jehova atafanya kwenye maisha yenu, watashangaa. Ninamuona baba mdogo akienda, aliposikia ya kwamba ufalme umetangazwa, aliyetegemea kwamba familia ameivuruga ndio kwanza wamekuwa wafalme wa kwanza katika taifa la Israeli. Ninasimama hapa ninatangaza, wale ambao mna uadui wa familia, wanaoharibu familia tangu kijijini kwenu mpaka ofisini kwako mpaka kwenye maisha yako ya kawaida, waliotegemea kuharibu familia, ninawatabiria ninyi nyote mlioko hapa ya kwamba majeraha yenu yamebadilishwa. Pokea furaha badala ya majeraha, pokea furaha badala ya majeraha, pokea, sema haleluya. Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie majeraha yako yatabadilishwa kuwa furaha, majeraha yako yatabadilishwa kuwa furaha. Wale waliofikiri wamewajeruhi na mapepo, wamewajeruhi na laana, wamewajeruhi na maneno mabaya, wamewajeruhi kwa kuwatesa, wamewajeruhi kwa kuwanyima haki zenu, wamewajeruhi kwa kuchafua jina, wamewajeruhi kwa namna yoyote ile. Bwana atageuza majeraha, Bwana atageuza majeraha, Bwana atageuza majeraha, Bwana atageuza majeraha kuwa furaha. Bwana atageuza majeraha ya familia, majeraha ya ukoo, majeraha yako yatabadilishwa. Sijui kama kuna washindi kwenye ibada hii, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, toa unabii juu yao, waambie majeraha yako yanabadilishwa, majeraha yatabadilishwa, majeraha ya magonjwa, majeraha ya huzuni, majeraha ya mateso, majeraha ya laana, majeraha yatabadilishwa kuwa furaha. Piga makofi na vigelegele, piga vya shangwe, piga vinavyoeleweka. Haleluya, haleluya. Bahati nzuri baba mdogo, he was there. Ufalme wako ukitangazwa, adui yako hajafa, atakuwa pale akiona furaha yako, akiona ushindi wa kwako, macho yake ataona. Baba mdogo, nisaidie kumwambia jirani yako, baba mdogo. Baba mdogo alipata kisirani cha hali ya juu. Kilikuwa ni kisirani cha pekee kilichokutana naye, ni kisirani cha pekee ambacho kilimsababishia atafute njia ya kwenda. Anataka kukimbia, ile anataka kutoka kwenye mlango, hajui mlango uko wapi, amechanganyikiwa kwa sababu ufalme umetangazwa. Na mimi ninautangaza ufalme wa Jehova, ya kwamba kuna watu ambao walikusudia mabaya juu yako, lakini ahimidiwe Mungu aliyetufundisha sala ya Bwana akasema, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike huko duniani kama huko mbinguni. Ufalme wa Jehova uje, ufalme wa Jehova uje. Nitakuwa sijatenda haki kama sijazungumzia juu ya unabii wa Nabii Isaya aliposema, tangu sasa jua lako halitazama, jua lako halitazama usiku wala mchana, jua lenu halitazama. Wapendwa, kuna watu waliofikiria kwamba wanakatiza maisha yako katikati, Walitaka jua lako lizame saa 6. Baba mdogo aliangalia jua la familia ya kina Sauli lizame saa 6, maisha yao yakatizike saa 6. Nasema jua lako halitazama tena. Nasema Bwana wa mabwana, jua lako halitazama. Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie jua lako halitazama, jua lako halitazama dada, jua lako halitazama. Hakutakuwa na giza kwenye maisha yako. Jua lako halitazama. Waliofikiri litazama, halitazama. Jua lako litang'aa, jua lako litang'aa. My God, my God. Woo! Ndipo akasema katika kitabu cha nabii Danieli, wale wa ibada ya Morning Glory wenye hekima wa mchao Bwana watang'aa kama mwanga wa anga milele na milele na milele na milele na milele. Nilisema juzi na ninatangaza hadharani, jua linakaa juu. Hakuna mtu anaangaliaga jua chini. Hakuna mtu anaangaliaga mwanga wa anga auangalie ikiwa chini. Jua linakaa juu na mwanga wa anga unakaa juu. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka ya Yesu Kristo mwenye funguo za kufunga na kufungua, ninawatangazia kina baba mdogo kwenye maisha yako, watakuangalia ukiwa juu siku zote kama jua. My God, my God. Watoto wako watakuwa juu, maisha yako yatakuwa juu, mipango yako itakuwa juu, biashara yako itakuwa juu. Watakuangalia kama mwanga wa anga, watakuangalia kama mwanga wa anga. Wako wapi watu ambao wananielewa asubuhi ya leo? Watakuangalia kama mwanga wa anga. Haleluya! Shuhuda tunazo, shuhuda za kuwa kama mwanga wa anga, za kukaa juu kama jua, tunazo. Tuzungumze taratibu jamani. Wale waliofikiria kwamba kwa kumzushia mchungaji na kumtengenezea kashifa mchungaji Kimaro ndio tumemmaliza, nataka nikwambie ndio kwanza wananiangalia kama mwanga wa anga wenyewe. Hata jana kwenye gazeti lao la kanisa nimejikuta niko kwenye front page ya gazeti na madhabahu hii iko hapo, nikasema Mungu wangu, pale pale palipokuwa hapafai ndio hapo hapo Jehova ametangaza ufalme. Nasema Yesu ni Bwana, nasema Yesu ni Bwana, nasema Jehova si Mungu wa tena hapa. Piga makofi, sema haleluya. Watakuangalia kama mwanga wa anga. Tangu siku ile baba mdogo akitaka kwenda kumuona Sauli kwa appointment, na siku zote alikuwa anamwangalia yule pale, yule, yule, yule. Ninawatangazia watesi wako na wataabishaji wako, watakuangalia kama mwanga wa anga, watakuangalia kama mwanga wa anga. Kung'aa utang'aa, jua lako halitazama, jua lako halitazama, jua lako halitazama. Woo! Let us pray. Nataka tuombe, muda wetu umeisha. Nataka tuombe na watu wachache hapa wanaosema, mchungaji, nimesongwa na baba mdogo. Hapa kina baba mdogo kwenye maisha yangu wamefuatilia na wanasubiri kuanzia kijijini kwetu mpaka kwenye maisha yangu ya kawaida. Kila mahali nikienda wanajaribu kuinua miguu yangu sawasawa na miguu yao, wakinifuatilia ni wapi nitaanguka. Acha asubuhi ya leo yule aliyempandisha Sauli na familia ya Sauli akupandishe kwenye ibada hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Simama kwa miguu yako pale ulipo, tunataka tuombe sasa. Ni wakati wa kuomba kwa dakika hizi chache ili tuwaruhusu mwende makazini, ninyi washindi Unaong'aa kama mwanga wa anga. My God, my God. Inua mikono yako juu, funga macho yako na rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako ee Bwana. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe uliyeshindia familia ya kina Sauli, ninaomba unishindie na mimi ee Bwana. Komesha hila za wanadamu, komesha hila za baba mdogo, komesha mipango ya wanadamu. Umesema nami waziwazi, jua langu halitazama, bali nitakuwa na nuru ya milele. Umesema waziwazi, nitang'aa kama mwanga wa anga. Na ijulikane hivi leo, e Bwana, ninakemea giza katika maisha yangu, giza la kila namna, giza kwenye maisha yangu ya kiroho, giza kwenye familia yetu, giza kwenye kazi zangu, giza kwa uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunavunja laana, tunavunja matambiko, tunavunja hekima na maarifa na ufahamu wa kipepo na wa kichawi na wa kuzimu uliopangwa kuharibu maisha yangu katika jina la Yesu. Tangu leo ninatangaza kubadilika na kubadilishwa majeraha ya moyo wangu, majeraha ya maisha yangu, majeraha ya familia yangu. Ninatangaza furaha, ninasema furaha, ninatabiri furaha, ninatabiri furaha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E nafsi yangu, e nafsi yangu, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako. E nafsi yangu, rudi rahani mwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako juu sasa, inua sauti yako, anza kusema na Jehova. Hebu omba mbele za Bwana, ng'ang'ana na Jehova asubuhi ya leo. Haribu kabisa kila majeraha, yafute kwa damu ya Yesu. Majeraha yako ya kiuchumi, ya kifamilia, majeraha kwenye biashara, hebu mwambie Bwana yafute asubuhi ya leo. Akomeshe hila za wanadamu, akomeshe hila za watu, akomeshe hila zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Jehova, Useme na mioyo yetu kwa sababu wewe ni Mungu. Tazama mioyo yetu inakuimbia haleluya asubuhi ya leo, nasi tunakuadhimisha kwa matendo yako makuu. Tunaimba haleluya na jeshi la malaika, e Bwana, kwa matendo yako uliyotutendea, na asante kwa sababu umetenda mambo ya ajabu, na tena utaendelea kutenda katika maisha yetu. Na utukufu na mamlaka na uweza na enzi na nguvu zina wewe, Mungu wa kweli na Mungu wa pekee, tangu sasa na hata milele. Haleluya, haleluya. Hebu inua mikono yako, imba pamoja nasi korasi hii. Haleluya, katika enzi ya Mungu wetu.
Katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha sote nyote kabisa katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Ninawakaribisha katika uwepo wa Mungu wetu. Asubuhi hii ya leo tunamshukuru Mungu sana, anatupenda upeo. Haleluya. Ninayo heshima kubwa sana asubuhi ya leo kutambua uwepo wa wageni ambao tuko pamoja nao katika ibada hii. Ninayo heshima kubwa sana kutambulisha kwenu mwalimu wangu wa mahubiri, mwalimu aliyenifundisha mahubiri chuoni kwa miaka 5, Profesa Mchungaji Mande. Yuko hapa Mchungaji Elia Mande. Naomba usimame mchungaji, utupungie tena. Haleluya. Jamani, hayo makofi hayatoshi na vigelegele vya shangwe. Huyu ni mchungaji na ni mwalimu wangu katika chuo cha teolojia, chuo kikuu pale Mwika, chuo kikuu cha Tumaini pale kampasi ya Mwika. Na mchungaji Profesa Mande amenifundisha somo la mahubiri, namna ya kuandaa mahubiri, na kwa kweli nililipenda somo lake. Na ukiniona nikihubiri, nimeandaliwa na Profesa Mchungaji Mande. Ni profesa ambaye yuko very serious katika somo la mahubiri. Anakuambia mchungaji, unaenda mbele za watu unasahau sahau hata unachotaka kuzungumza, unasoma unasahau sahau, unarudia rudia, hufai. Profesa Mande. Lakini somo la mahubiri chuoni ndio lenye changamoto, ndio kuna maswali mengi. Na mimi chuoni nilikuwa mtu wa hoja kweli kweli, na tulikuwa tunamuuliza maswali mengi, na mchungaji Profesa Mande alikuwa anajibu vizuri. Anasimama kama alivyo, unavyomuona ni mrefu, anasema wanafunzi leo nitawajibu maswali yenu yote, msipate wasiwasi wowote. Na anatujibu kweli kweli, na ametuandaa wachungaji. Lakini Profesa Mande ndiye alikuwa proofreader wa andiko langu, alifanya proofreading kuhakiki andiko langu au pepa yangu, na yeye ni mtaalamu wa English grammar. Niliandika, nimechapa na wino mweusi, yeye akapitisha wino mwekundu, ile pepa akaichafua, akasema, akaniita akaniambia, Kimaro umeandika. Sielewi ulichoandika. Kwa hiyo akasahihisha pepa yangu, akatengeneza Kiingereza kile cha Mekwa kikatoka original, na akahakikisha pepa imekaa sawa sawa. Na mchungaji Profesa Mande kwa jitihada zake nikawa best student, pepa yangu ikawa ya kwanza katika chuo kile cha Mwika. Kwa hiyo mchungaji, ninakupongeza sana na ninakushukuru sana mchungaji kwa kazi yako kubwa. Yeye ni mwalimu wangu wa mahubiri, lakini pia ni mwalimu wa Askofu Malasusa. Amemfundisha pia Malasusa pale chuoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamheshimu sana. Mheshimiwa Mchungaji Mande, hawa sio wale uliongea nao jana. Hapa kuna Waislamu, kuna Wakatoliki, kuna Wamoravian, kuna Wapentekoste, kuna Wasabato, kuna madhehebu yote kabisa. Kwa hiyo wale uliowahubiria jana sio hawa. Hawa ni wengine. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Profesa Mande ambaye kwa kweli hata jana akaniambia nitashiriki pia kwenye ibada asubuhi. Ibada hii tumeianzisha mara baada ya kupangwa kwenye usharika huu, ina umri wa miaka 4 sasa, na Mungu wetu ameendelea kutuhudumia kwa namna ya pekee na ya tofauti. Basi angalau nisikie sauti yake tu Profesa Mande leo, angalau nisikie tu sauti yake akiwasalimia kabla ya kuingia kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba nikukaribishe mchungaji usalimie kwa dakika moja tu tafadhali. Karibu. Makofi mengi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kipekee kweli kweli katika ibada hii ya asubuhi hapa leo.
Ikiwa sio Wakristo wa kanisa moja, lakini ni Waluteri, amesema Wapentekosti, Wakatoliki, Waislamu pia wapo. Ni baraka za ajabu sana kuwa katika ibada hii. Na mimi ninamshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya huyu mwanafunzi wangu ambaye sasa ni mtumishi wa Bwana katika usharika huu na katika kanisa la Bwana. Naamini ndugu zangu wote mnabarikiwa kipekee na huduma ya mchungaji Eliona Kimaro. Jana katika ibada hapa tulisema mchungaji Kimaro Mungu amemjalia vipaji vingi katika huduma ya neno la Mungu. Tena Roho wa Bwana amemgawia karama mbalimbali kwa ajili ya kujenga taifa la Mungu. Na mimi nimefurahi mno kwa sababu mchungaji Kimaro anazitumia karama hizo, anatumia vipaji hivyo kwa utukufu wa Bwana. Na mimi naamini ndugu zangu mmebarikiwa sana na mnaendelea kubarikiwa kwa ajili ya mtumishi huyu, kwa ajili ya huduma mbalimbali katika usharika huu. Ni utukufu wa Mungu. Hapa mtu akiingia na uona utukufu wa Mungu kwenye utukufu. Na hivyo sisi pamoja na mchungaji hapa Sule kutoka huko Chuoni Mwika tumebarikiwa sana tangu jana, ibada ya kwanza na ibada ya pili. Na sasa hapa naona ndio kama kilele cha baraka za Mungu katika ibada hii ya leo. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma ya viongozi na hasa kiongozi huyu mchungaji Eliona Kimaro, na pamoja nanyi watu wa Mungu kwa umoja na upendano. Mtu akija hapa anaguswa na upendo wa Mungu, anaona wote hawa ni wana wa Mungu, hakuna ubaguzi, wote ni wana wa Mungu. Na basi tunawatakia neema na baraka zake. Tunaomba Mungu aendelee kutenda matendo makuu kwa watu wake wote wote, na hasa katika jiji hili la Dar es Salaam. Utukufu wa Mungu uonekane popote, hata katika mipango mlio nayo. Tunaomba Mungu abariki yote, na wengi wapate kuokolewa na Bwana, wengi wamwone Bwana, wamtukuze. Tunawatakia neema na baraka za Mungu kwa Pasaka ya mwaka huu wa 2015. Mpendwa Mchungaji Kimaro, asante kwa yote, na Mungu aendelee kutia nguvu, akujaze Roho wako Mtakatifu pamoja na watu wote hawa. Utukufu wa Bwana uendelee kuonekana, nasi tuendelee kumshuhudia popote katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Asante sana.
Asante sana. Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya mchungaji Mande. Mchungaji, nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa ajili ya neno hili la kipekee. Bwana asifiwe. Jamani, ni furaha kubwa kuwa na mwalimu wako, si ndio jamani? Ni heshima kubwa sana kuwa na mwalimu wako. Tena kwenye profession ile ambaye alinifundisha mahubiri. Sijui kama kuna watu wamebarikiwa na mahubiri ya mchungaji Kimaro. Haleluya. Jana kule kwenye dini ya kwangu, kwenye dhehebu langu Lutheran, jana kwenye ibada zetu, niliwauliza watu wa kanisani, mmebarikiwa na huduma ya mahubiri? Basi mjue kuna aliyepanda, ninyi mnavuna taabu ambayo hamkutaabikia. Kuna aliyepanda na ninyi mnavuna bure. Aliyepanda ni mchungaji Mande. Kwa kweli amenifundisha sana, amenifundisha kipekee. Haleluya! Wangapi wamenielewa hapo? Haleluya! Sasa fungua Biblia yako pamoja nami. Usifikiri kwamba ninapoteza dakika au ninachelewa. Hapa Bwana Mungu wetu atasema nasi tu. Fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 10, tasoma mstari wa 14 mpaka wa 16. Kuna watu wengi hawakuweza kufika siku ya Jumamosi, lakini sitaweza kurudia yote, ila ni mwendelezo wa mafundisho yetu. Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 14 mpaka wa 16, Biblia inasema hivi: Basi babaye mdogo akamuuliza Sauli na mtumishi wake, je, mlikwenda wapi? Naye akajibu, tulikwenda ili kuwatafuta hao punda, na tulipoona ya kwamba hawakuonekana, tulimwendea Samueli. Babaye mdogo Sauli akasema, tafadhali uniambie, huyo Samueli aliwaambiaje?
Lakini Sauli akamjibu babaye mdogo, alituambia waziwazi ya kuwa hao punda wamekwisha onekana. Lakini habari ya ufalme ambayo Samueli alimwambia hakuitaja habari hiyo. Lakini habari ya ufalme ambayo Samueli alimwambia hakuitaja habari hiyo. Isaya 60. Soma pamoja nami Isaya 60, Isaya 60 20. Isaya 60, Isaya mlango wa 60 mstari wa 20. Isaya 60:20, Biblia inasema hivi: jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Jua lako halitashuka tena. Nataka pia kusoma Danieli. Danieli mlango wa 12 mstari wa 3. Danieli 12:23, Danieli 12 mstari wa 3. Danieli 2:3. Danieli 12 mstari wa 3. Danieli 12 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: na walio na hekima watang'aa kama mwanga wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwanga wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Na sasa namaliza andiko la mwisho katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 50. Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 18 mpaka wa 21. Mwanzo 50 18 mpaka 21. Mwanzo 50 18 21, Biblia inasema hivi: nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu wakisema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, jina lako libarikiwe. Asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Ulibariki neno lako na damu ya Yesu inenayo mema ikatunenee mema. Useme na mioyo yetu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Haleluya. Mabibi na mabwana, tumekuwa na semina yetu ya ndani na leo ni kama siku ya 10, na tumekuwa na kichwa cha hapa karibuni ambacho nitapenda kukiendeleza asubuhi ya leo kinachosema saburi ya kubeba ufalme. Saburi ya kubeba ufalme. Tulikuwa tukiongea juu ya uwezo na nguvu iliyoko ndani ya mtu inayoitwa saburi, na tukasema kazi ya dhiki ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni kuleta tumaini lisilotahayarisha. Na juzi Jumamosi tuliongea kidogo juu ya baba mdogo, habari za baba yake mdogo Sauli, na tuliangalia ile stamina ya Sauli na hekima ya Sauli katika kubeba ufalme, mambo ambayo awali kabisa alipopakwa mafuta na Samueli, aliporudi nyumbani, mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni baba mdogo. Tulifafanua juzi Jumamosi, na tafadhali sana usikose DVD ya Jumamosi kwa wale ambao hawakuweza kufika. Watu wengi wamenitumia message sana, mchungaji, tunakuomba urudie ule ujumbe wa Jumamosi, lakini kwa kweli kwa mfululizo wa masomo tulionayo sitaweza kurudia yote. Actually siwezi kurudia tena, lakini nitaendelea, ila wale ambao walikosa Jumamosi wanaweza wakapata DVD. Asubuhi hii nina kichwa kidogo kinachosema Mungu atageuza majeraha yako kuwa furaha. Mungu Atayageuza majeraha yako kuwa furaha. Majeraha kuwa furaha. Haleluya. Mungu atayageuza majeraha yako kuwa furaha. Na kwenye bracket pale nikaandika baba mdogo. Na unaweza ukashangaa, mchungaji anafundisha habari ya baba mdogo tu. Pengine nizungumze kidogo kidogo kabisa kama intro. Biblia inasema Sauli akiwa mtoto wa Kishi, asubuhi waliamka wakakuta punda wameibiwa. Punda waliibiwa na majambazi sugu walio na uwezo wa kusafiri kwa kasi kubwa kwa muda mfupi.
Wa Nazareti aliye hai, tunavunja nguvu za mapepo na majini na mizimu na laana na roho ya uharibifu, kila aina ya nira na vifungo tunavunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho za chuki makazini, maofisini, Baba tunazing'oa, Baba tunazing'oa kila aina ya nira, kila aina ya vifungo, kila aina ya mateso na huzuni, majeraha ya kila namna, tunavunja matambiko yote, maapizo yote, na nguvu ya giza, na roho ya kuzimu, tunavunja nira na laana zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, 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 Jehova, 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 waangalia watoto wako asubuhi ya leo Bwana, waliobeba mizigo, wanaoishi kwa taabu, wanaoishi kwa huzuni Bwana, wanaopita kwenye mzigo mzito wa nafsi na miili na roho zao, Baba, ninawafunika asubuhi ya leo. Geuza majeraha yote waliojeruhiwa, majeraha ya malezi, majeraha ya maofisini mwao, yakawe furaha ya Bwana. Ukawainue Jehova, ukawapandishe Bwana, wakang'ae kama mwanga wa anga, uonekane katika maisha yao. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana, ulibariki kanisa lako na uwabariki watoto wako waingiapo na uwabariki watokapo sasa na hata milele.
Mungu wangu, pokea dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea hivi leo. Pokea dhabihu hizi Bwana, sadaka hizi ukazitakase kwa damu ya Yesu. Sadaka hizi ukazitakase kwa damu ya thamani inenayo mema. Baba, madhabahu yako itakasayo katakase kazi za mikono ya watoto wako, ukawabariki kila kitu ambacho wanakishika na kikang'ae Bwana, wakang'ae kama mwanga wa anga. Wabariki kuingia na kutoka kwao. Neema yako na ufalme wako uje juu yao, na mapenzi yako yatimizwe katika maisha yao. Makusudi ya wanadamu yaharibiwe katika maisha yao, lakini kusudi lako likasimame sasa na hata milele, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu upokee baraka kutoka kwa Mchungaji Mande. Karibu mchungaji kutoa baraka siku ya leo.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Haleluya. Nendeni nyinyi mliobarikiwa. Bwana amewaweka juu kama jua, nanyi mtang'aa kama mwanga wa anga. Mungu aibariki siku hii.